Mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube 5 Media, mimi naitwa Uncle 5 ambaye nakupatia notification update mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, ambao pia ni mabingwa mara kadhaa katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 wakishika nafasi ya tatu. Hali imezidi kuwa ngumu kwao, baadhi ya nyota wake wakiendelea kutemwa katika usajili mkuu au usajili mkubwa madirisha haya ya kiangazi, ambapo Simba bwana wamezidi kupitia wakati huu kutokana na yale ambayo yalitakiwa kutendeka mwaka 2023 2024 kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League na kuweza kufika hatua nzuri katika CAF Champions League pamoja na lile kombe la klabu bora barani Afrika, lakini mambo yamezidi kuwa kombo akitolewa na kutoweza kufanya vizuri hata kwenye ligi kuu NBC Premier League, huku akibadilisha makocha kadha wa kadha. Sasa Simba wameamua kujilipua sasa hivi, wameanza na Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye tayari walishamtoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na leo tayari wameshampa thank you ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Haya yanajiri baada ya Simba kutokuwa na mwendelezo mzuri ambao umepelekea mashabiki wa timu ya klabu ya Simba Sport Club kuanza kulalamika kuhusiana na wachezaji wake kucheza chini ya kiwango. Haya yakizidi kuendelea hivi ndipo Simba pamoja na viongozi wake ambao wako chini ya Mohamed Mo Dewji wameanza kuwapangua mastaa wote ambao ni baranda na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ili kuweza kupisha hatua mbalimbali za kuweza kuwafanya Simba kuonekana giant mkubwa barani Afrika. Ikumbuke bwana, Simba tutamshuhudia akicheza katika hatua ya kombe jepesi sana, kombe la shirikisho msimu huu. Hii ni kutokana na performance yake ambayo ameionyesha kuwa hafifu katika klabu bingwa barani Afrika. Simba Sport Club ni moja kati ya timu ambazo zina malengo makubwa na zinajizatiti vizuri kuweza kufanya vizuri, lakini siku za hivi karibuni wamekuwa na mwendelezo mbovu, hali iliyopelekea Simba kutokuonekana ana madhara tena, huku wenzao club Dar es Salaam Young Africans wakifanya baraa kubwa barani Afrika na kusababisha kujulikana zaidi katika anga la kimataifa. Hali hii inaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Ally amesema kwamba Simba msimu huu chini ya Mohamed Mo Dewji, yeye ndiye atakayeingia sokoni na pesa za usajili atatoa yeye na ndiye atakayetafuta wachezaji. Kwa hiyo janja janja za kutoa wachezaji, kuwanunua wachezaji wasiokuwa na ubora kama kina Sawadogo hazitoonekana tena. Tutegemee makubwa ndani ya msimu huu wa mwaka 2023 2024. Tutegemee tukiona Simba ikiwa juu, Yanga ikiwa juu.